Sahau kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupewa mkono na rais wa China.
Rais wa China, Rais wa Star Times wa Africa.
Rais wa Hiyo naomba niweke kwenye kumbukumbu yenu. Na nimekuwa mwenyekiti Mjumbe.
Unajiuza sasa.
Naomba niseme tena, lazima
Naomba tujiuze
nimekuwa wa kwanza kupewa mkono. Kapteni.
Mimi katika maisha yake Rais wetu.
na rais. Wewe naomba nimekuwa wa kwanza rais wa Afrika wa Star Times.
Mimi ndo wa kwanza kumfundisha jinsi ya kula ugali rais wa Star Times Africa, lakini ugali umepikwa na Sophie Ameloa.
Sawa. Lakini sawa.
Yaani kwamba
sijaipinga. Lakini yangu ni kubwa. Nimekuwa wa kwanza. Wa ngapi?
Wa kwanza.
Siku zote wa kwanza ni wa kwanza tu. Diamond
kashafanya wa kwanza tunakupa.
Hata wakija watu wengine.
Wa kwanza tayari.
Nikaitwa jina Captain. Mimi nisema Capital. Kumbe capital ni mtaji.
Wewe muongo bwana, tuache.
Kumbe ni Captain. Jiuze naye.
Jiuze nini? Wewe ushajiuza, maana ushaishiwa. Mimi najitunza.
Vizuri sasa.
Mimi nina furaha bila shaka. Kama Kapi Music. Unajua Kapi?
Ana sauti kidogo lakini.
Kapi yule. Anaimba sana.
Sheli, mimi na wewe unajua muziki. Sheli mimi niko nagombana naye kitu hiki. Sheli anaimba ila sauti anatolea hapo.
Ni sawa.
Hajiachii kutoka tumboni.
Ni sawa.
Ogopa sana. Oa, muogope sana Ruby anatolea sauti tumboni. Ndio maana utakuta mtu anashuka hadi hivi kwenye nyimbo. Anapo oya mwanangu.
Kuna Adele, si ndio? Mimi nakutajia watu hao watatu. Kuna Adele, kuna Madonna, kuna Rihanna. 2 3 different people. Adele anaimba sana. Hello from the others. Kuna Rihanna. And I didn't mean to end this life, but no, it wasn't right. I can't. Kuna Shakira. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Yaani ni wewe mwenyewe unavyoituni sauti.
Sasa aha, ndo kutuni sauti, kutuni sauti. Kutuni
Shakira anatolea hapa. Samina mina.
Sasa hapa mtu yote lazima aituni sauti hapa.
Kwamba I didn't mean to end his life, but no, it wasn't right. Afu yani ana relax lakini ananiambia, lakini anajua kuimba. Afu kuna Adele sasa ndo hao kina Ruby, mnajua.
Nani ambaye anaumwa kakonda sasa hivi alikuwa ni msanii tumboni?
Celine.
Celine.
Kwamba mtu akiimbia tumboni anakonda sana. Maana aliposema anaingia tumboni kakonda sana.
Koo nasikia anagonjwa ukoo koo. Mbona anabeba kwa niimba tumboni kwa niimbia hapo kwenye koo.
Na hizo zinakuwa shida tu za kibinadamu.
Just practice.
Yes, wewe ukipractice utakuwa. Yaani mi Sheri nichompendea anajua kuibadili sauti yake, lakini akipata ule uhuru wa kuweza kuichezesha kwamba papo hapa nafanya hivi nafanya hivi, ana hatari.
Chagua presenter, musician, tujue
Kwa pamoja.
Kipi man?
Mimi huwa na
Kipi man, chagua kimoja. Kipi man?
Vipaji ni vingi.
Kipi man?
Mimi huimba, mimi mimi hucheza, huchamba, hupandisha mashetani.
Wewe hucheza, Wewe ni chini
Ila Wangli unachana kama nani? Hata freestyle zako ukiwa unajifreestyle unachana kama I think Young Killer. Young Killer I think.
Au unaona kama nani? Unaona kama nani?
Sijawahi kujifikiriaga yani kwenye hiyo kiukweli, nisiwe mwongo.
Yaani kama kuna story fulani, storytelling fulani, hata kama una freestyle lakini una storytelling fulani, yani
kwamba mtu akupe sikio akusikilize.
Maneno unatengeneza
Hip hop. Hip hop inabidi una akili. Hip hop inaogopa wewe. Kwa sababu hip hop. Just imagine hip hop. Unajua muziki wa kawaida andika mistari 8. Andika mistari 8.
16.
Verse imeisha. Nyimbo za kawaida mtu anarudia tu. Hani din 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 hani na kamaliza nyimbo hit. Hip hop. Unasikia nyimbo ipo dakika 3 kama unasikia dakika 16, kama dakika 3.
Sijui lakini ila kama umegunduaga hip hop inakuwaga ngumu kwenye kuanza. Uje kuta una vibe ya kuandika ngoma afu unapata verse, yani unakuta mbona refu verse ni refu, ngoja tu niishie hapa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 58, 58.